Baada ya Aston Villa kukubali kukatwa mishahara yao kwa asilimia 25 ili kuweza kuwasaidia pia wafanyakazi wengine waweze kulipwa, lakini pia hii imekuja pia na kutunza pesa bwana, kwa sababu majira ya kiangazi kuna usajili, huku janga la corona likifanikiwa kumalizika, basi moja kwa moja watu wanaweza wakaendelea na shughuli zao kama kawaida, huku pia ladha ya soka inaweza kurejea. Lakini imekuwa ni tofauti kwa klabu ya Chelsea the Blues kutokea London bwana. Hawa majamaa bwana, kutokana na wachezaji tofauti tofauti, vipengele vyao vya mikataba kuwa vigumu, basi imesemekana kwamba hawataweza kukatwa mishahara. Lakini hapo awali wakati uongozi wa klabu ya Chelsea ukiwa umekaa na nahodha wa klabu hiyo Cesar Azpilicueta, raia wa Hispania huyu, wamezungumza, lakini maafikiano yamekuwa ni tofauti na hawatoweza kukatwa mishahara yao kwa hizo asilimia. Lakini mwanzo chama cha soka Uingereza, taarifa zilisemekana kwamba watakatwa asilimia 30 kila mchezaji, lakini timu zikaamua bwana kukata asilimia kutokana na mapato pia ambayo yanapatikana. Kwa klabu ya Chelsea walikubaliana wakatwe asilimia 10 kila mchezaji kwenye mshahara wake ili kuweza kutunza pesa. Sasa kutokana na vipengele vya mikataba kuwa vigumu kwa wachezaji, hata kwa benchi la ufundi na viongozi wengine tofauti tofauti hapo katika klabu ya Chelsea kumeonekana kuwa na ugumu, na inasemekana kwamba hawataweza tena kukatwa mishahara yao kwa hizo asilimia, ila watalipwa mtonyo wao kama kawaida. Sasa hatujui uchumi utaendelea kushuka, kwa sababu Roman Abramovich ambaye ni bosi wa klabu ya Chelsea ni moja kati pia ya mabosi ambao wanatajwa kuwa na mtonyo mrefu. Sasa kwa kuwa ameliona hilo, basi shughuli tumwachie yeye mwenyewe, lakini taarifa ni kwamba Chelsea hawataweza kukatwa mishahara yao kwa hizo asilimia 10 kutokana na vipengele vya mikataba kuwa vigumu. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Asante sana kwao DSTV pamoja na Vunja Bei. Ramadhan Karim.